Abrahmani Juma Saburi.
Ndani, Selemu, Kipangani, Wata, Mkoroshoni, ya mkoani.
Niko Michakaini Chake.
Kwa hiyo ardhi yako, lakini pia
Ugumu wowote, lakini ilikuwa hizo ardhi zenyewe kwanza zilikuwa ni shida.
wataalamu hao ambao wamekuja live, baada ya hiyo kazi wanaifanya, zote ambazo zitatoka zitakuwa katika huo, zitakuwa na hati pamoja na hivyo vikadi.
Ardhi zote zilikuwa zimekabidhiwa na watu, kila mmoja ana ardhi yake, Wahindi, Waarabu.
Kwa hiyo itakuwa mtu mwenyewe na hivi vikadi jamani, hata wenzetu wa benki wanavikubali wanapotaka kuwa.
Naona kulima kule kulima ilikuwa sisi tukilima, tukishapata kile kitu basi tunakwenda kukipeleka kwa nani?
Kwa hiyo tuzidi kuishukuru serikali yetu kwa mambo mazuri ambayo imetufanyia, tuzidi kutusapoti ardhi, msituone tukiwa lakini pia ni watu ambao tunawasaidia katika na sasa tujikite katika suala la mauzaji ya ardhi.
Tunapeleka kwa Waarabu. Yaani kama nini? Ni kama ni posho. Kama nini? Ni posho. Baada ya kushavuna tunachukua tunakwenda kupelekea basi, halafu ndo tunapata tena kulima.
Tunawaomba wananchi wafike ofisini kabla ya mauziano, sio mpaka mtu kuna tatizo ndo uje ofisini. Kabla ya kununua wawekezaji pamoja na wengine, muje ofisini kwa ajili ya kufanya research kabla ya mtu kulipa fedha kwa ajili ya na hawa ambao wataletewa hati leo wanapotaka kufanya
Sasa ilikuwa ile ardhi ilikuwa ni shida sana kuipata, yote ilikuwa imekabidhiwa na watu. Sasa ilikuwa sina hamu, haipatikani hati. Na hata ilipokuja hii habari ya mapinduzi,
utaratibu, na wale
Mheshimiwa Karume akatoa hizi hati au akagawa vitu ambavyo kwa ni heka tatu,
hati za viwanja hayajajengwa waje waonane na wataalamu wetu wa mipango miji ili kuweza kuweka haiba ya ule mji ambao unatakiwa
basi wengine walipata na wengine kama sisi wengine ilikuwa kwanza kwa hiyo ukipata ilikuwa ni shida, na vile vile ilikuwa na matatizo, lakini sisi tulikaa hivyo hivyo mpaka hii leo.
sheria.
Sasa huku sehemu za huko Mfikiwa huko,
Wananchi, leo hatukuja sisi, tumekuja kwa ajili yenu na tumekuja kwa ajili ya wananchi wote.
Mfikiwa huko ni shamba la babu yetu.
Tumesema kwamba shughuli yetu hii ya ardhi kwa leo itakuwa ni kutoa elimu, lakini pia na ugawaji wa hati.
Sasa baada ya kukaa babu yetu baada ya kufa tena, na yeye ndio akaondoka, na sisi ikawa wazee wetu walikaa we mpaka mwisho wake.
Elimu ndio hii tunaendelea kuitoa, lakini hati mwenyewe mkuu wa mkoa anakaribia kufika, atakuja kuendelea na hilo zoezi.
Ndio hivi karibuni hivi karibuni hivi ndio wakaanza kutoa kama kurithi, kama urithi,
Mwenzangu kazungumzia utambuzi wa ardhi. Naomba kwa uchache kabisa nizungumze.
unaona. Baadaye wakaja wazee wale wengine ambao waliotuzidi kidogo, tukagawa.
Mwanzo pale alisema hapa mtoa mada Biacha kwamba hapa Zanzibar ili uweze kupata hati ya matumizi ya ardhi utatumia njia tano.
Baada ya kushagawa ile, lakini kwa bahati nzuri ikawa kila mmoja akapewa kipande pande pande,
Kuna njia tano za kisheria ambazo hizo sasa ndio zitakusababishia wewe mwananchi upate hati ya matumizi ya ardhi.
na sisi ilikuwa wale watu ni wengi, kwa hivyo na sisi vile vile tukakaa tukagawana.
Njia ya kwanza ni ile ya kupewa na serikali.
Lakini kwa bahati nzuri ikaja hii habari ya kupima,
Kwa mfano, serikali imekwenda kupima eneo, eneo lile ni la serikali, wananchi wameomba, nafasi ipo, basi wananchi wanaweza wakapatiwa hati.
ikapimwa lile eneo. Baada ya kushapimwa, baadaye na sisi tukaambiwa vile vitu tulivyokuwa
Kwa hiyo hati ni ile ile, lakini itakuwa imetokana na mgawanyo wa serikali au ugawaji wa serikali.
yale mapande yale tuliyopima yale, ikabidi sasa hivi wagaiwe au vipimwe na serikali.
Aina ya pili unaoweza kupata hati yetu ile au hati ya matumizi ya ardhi tunaita ni njia ya kununua.
Hapo ndipo ikawa sasa tukapata nafasi ya kupata wale jamaa baada ya kushapima,
Una fedha zako, ardhi inauzwa, unajaza fomu ya uhaulishaji kupitia kamisheni ya ardhi, taratibu tunazifanya kama zilivyoelezwa mpaka mwisho tunakupimia, na hatimaye tutakupatia hati ile ile, lakini ndani yake itaonekana kwamba hati ile imetokana na kununua.
na sisi tukaenda kule, hili hapa ni eneo langu, au hivi vipande hivi hapa ni vyetu sisi, tukagawana gawana, alafu yake ndio kila mtu akapata sehemu yake. Lakini haikuja hamu yoyote ya kusema kwamba sijui vipi.
Tunaelewana ndugu wananchi, eh?
Ni kwamba nilikaa kwa muda miaka mingi, lakini ardhi ilikuwa ni shida kuipata.
Aina ya tatu ni mirathi. Mzazi ameacha eneo, ameacha nyumba, taratibu za mirathi zinafanywa, kupitia kamisheni ya wakfu.
Na ukiambiwa hapa Chake nzima hii, kila mtu utakuta yule ana yule ana ya Muhindi, hii ya mzungu, hii si ya nani, hii si ya nani.
Eneo baada ya kugawanywa, tutakuja kulipima, tutatoa hati.
Sisi tulikuwa hatuna muda wa kupata nini ile.
Kwa hiyo hati ile ndani yake itaonyeshana kwamba ardhi ile au hati ile umeipata kwa kupitia mirathi.
Kuna umuhimu labda wote wa kupata hii hati ya matumizi.
Na muhimu kwa sababu ile ni haki, ni ya wazee wetu.
Tunaelewana vizuri ndugu wananchi? Haya mambo kuyapata ni lazima tuwe kwenye vyombo vya habari.
Wazee wetu wameitumika kwa siku nyingi, na baada ya hapo tena wazee wale ambao kuwa
Leo tumekuja live. Aina ya nne ni kupeana zawadi.
walio kusha kabidhi kushanifahamu, ikawa sasa imekaa tu kwa muda wa miaka sijui haipungui miaka 60.
Watu tunaishi katika mapenzi, tunaishi katika kupendana, tunaishi katika kusaidiana. Mtu na rafiki yako, mke wako, mume wako, unasema ardhi yangu hii au nyumba yangu nampatia mke wangu au mume wangu, utafuata, tunaita hiba, eh?
Miaka 60 imekuja ibuka hivi karibuni tena kwa kugawa, kila mtu yani kila mtu apate chake.
Mambo.